Hello City, karibu tena. Ni asubuhi njema ya tarehe 20 mwezi wa pili 2023 na tuko hapa kwa ajili ya kukujuza vile vichwa vya habari vilivyoweza kujiri kwa siku hii ya leo. Mimi ni Desdery Charles, siko peke yangu, niko na Beatrice Chalange kwa ajili ya kukujuza mengi sana sana ambayo yameweza kujiri kwa siku ya leo. Lakini tunakukumbusha usisahau ku subscribe channel zetu kwenye upande wa YouTube, lakini pia tufollow Instagram, Facebook, pia unaweza uka join kule na kutufollow pia ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo zinakuwa zinakujia kila siku, lakini vipindi vizuri ambavyo tunakuwa tunavirusha. Zaidi ya hapo, unaweza ukatuangalia kupitia kingamuzi cha Star Times channel namba 317, vipindi vyetu vizuri kweli kweli ambavyo vinakujenga, lakini zaidi tunakwambia sisi ni mwanga wa ulimwengu. Lumen kama mwanga wa ulimwengu, tuko kwa ajili ya kuangaza kila sehemu, hata hapo ulipo sasa hivi unatazama, tunaangaza hapo. Naam, karibu.
Ya asubuhi safi kabisa, tunakuletea yaliyojiri katika magazeti katika kurasa za mbele na za nyuma.
Naam.
Ninalo gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari kubwa katika ukurasa wa mbele anasema Malasusa Kimaro wavunja ukimya. Ni kuhusiana na nini? Anasema ni baada ya mwezi mzima ukimya, viongozi hao wa KKKT waibuka kanisani na kufafanua kilichokuwa kinaendelea nyuma ya pazia. Mchungaji Kimaro aomba radhi na Askofu Malasusa aikubali, huku waumini wa usharika Kijitonyama wakieleza hisia zao na sababu za kuweka mabango barabarani. Hii ni habari ambayo iko katika ukurasa wa mbele. Lakini habari nyingine ambayo imeandikwa katika vichwa vidogo vidogo hapa anasema ACT yataka uchunguzi miaka 7 ya giza. Ni kuhusiana na nini? Fuatilia katika ukurasa wa 4 na wa 3 gazeti la Mwananchi. Lakini Oloch akwaa kisiki kubatilisha uamuzi wa rais. Hii ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa mbele, na kwa undani zaidi ni katika ukurasa wa 6 gazeti la Mwananchi Tanzania.
Naam, gazeti la Nipashe kurasa za mbele kabisa, ripoti maalum na inasema kazi nyumbani kwa mwalimu zilivyo kichaka cha ukatili, lakini mwalimu adaiwa kunajisi mwanafunzi aliyemwita kuosha vyombo apata ujauzito. Habari hii utaikuta ukurasa wa 4 gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini kuna habari picha ikimwonyesha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano akizungumza na waziri mkuu wa Ethiopia Dr. Abiy Ahmed makao makuu ya Umoja wa Afrika huko Addis Ababa jana hiyo. Lakini mauaji ya tikisa yamo ya mjamzito na mchimbaji, habari ukurasa wa 2 gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini habari nyingine, mchungaji Kimaro ataja sababu za kupewa likizo siku 60. Jana hii clip ilisambaa sana na tukaweza kuona, of course nilijifunza kitu kimoja. Reaction ya washirika na wananchi wengine ilikuwa ni kubwa, lakini yeye alikuwa sehemu salama na wana utaratibu wao kama kanisa, ambapo mchungaji ikitokea changamoto kama hiyo, kuna sehemu maalum ambapo wanapelekwa, wanakaa, wanakuwa na muda wa maombi na muda wa kujifunza mengi na kutafakari vitu vingi, lakini iliweza kuibua hisia nyingi sana za watu kwa namna ambavyo ilivyokuwa.
Yalisemwa mengi sana.
Lakini serikali kufuta usajili shule zilizofanya udanganyifu mtihani kwenye yaliyomo, gazeti la Nipashe Mwanga Jamii kurasa za mbele. Kurasa za nyuma za michezo na burudani, kuna habari picha hapa wanakuambia Daluga, ikionyesha mchezaji wa Simba, mshambuliaji wa Simba John Bocco akiruka Daluga la kiungo mkabaji wa Raja Casablanca ya Morocco. Mambo hayo. Simba watani wa jadi na kaweza kulala kwa 3-0 hiyo mechi. Ndivyo ilivyokuwa. Lakini Simba matarajio CAF sasa hesabu za vidole. Kocha Raja Casablanca atoa sababu kushinda Robertinho, naye afunguka asema sasa sahauni. Haya, Yanga Azam zaivuruga KMC kivipi? Jipatie gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kurasa za nyuma uweze kujionea yaliyojiri.
Gazeti la Habari Leo, habari kubwa anasema Samia tutabaki na waasisi sera mambo ya nje. Habari zaidi ni katika ukurasa wa 2. Lakini vibali ukataji miti Bagamoyo mwisho Julai. Habari kwa undani zaidi ni katika ukurasa wa 8. Lakini ACT yamwagia sifa Rais Samia, yasema historia itamkumbuka kwa kutaka haki katika uongozi wake.
Kwa undani wa habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini serikali ya komaa na wezi wa mitihani. Kwa undani wa habari ni katika ukurasa wa 3. Habari picha hapa mbele inamuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na Waziri Mkuu wa Ethiopia Dr. Abiy Ahmed katika ofisi za makao makuu ya Umoja wa Afrika AU mjini Addis Ababa nchini humo. Hizi ni habari ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa mbele kabisa gazeti la Habari Leo.
Mbele kabisa.
Nageuzia ukurasa wa nyuma, hapa ni habari za michezo na burudani. Kubwa kabisa anasema Yanga ya kata ngebe.
Kabisa. Jana ilikuwa ni usiku wa wanayanga, na jana kwangu usiku ulikuwa mzuri sana binti. Ulikuwa mzuri sana kwangu jana.
Ulifurahia zaidi.
Tulifuta ile aibu ya wenzetu.
Na ahadi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikatimia.
Milioni 15 zikatolewa na zilionyeshwa kabisa, zilinyanyuliwa juu na msemaji mkuu wa serikali ambapo alikuja kumwakilisha mama. Lakini pia tunaamini rais kule alipokuwepo aliweza kufurahia pia kile ambacho kiliweza kutokea siku ya jana.
Kabisa, ni hamasa kwa timu zetu ili ziendelee kufanya vizuri zaidi.
Naam.
Simba ya kiri ilizidiwa. Zimezidiwa na nini? Kwa undani zaidi fuatilia gazeti hili la Habari Leo katika kurasa hizi za michezo na burudani.
Gazeti la Majira kurasa za mbele, Askofu Malasusa akubali yaishe, atangaza kumsamehe mchungaji Kimaro baada ya kuomba msamaha kanisani, lakini ataka aendelee kukaa karibu na Mungu wake na kutafakari. Mbona mambo haya. Habari hii utaikuta kurasa za ndani gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini habari nyingine, mtandao utekaji maiti ya mwanafunzi wa Naswa, habari ukurasa wa 4 utaona habari hii kwenye gazeti la Majira. Lakini kwenye habari ndogo ndogo, huku serikali inawathamini wazalishaji chumvi nchini, habari ukurasa wa 5. Habari nyingine, serikali yajidhatiti kutokomeza malaria, habari hii utaikuta ukurasa wa 3 gazeti la Majira. Lakini habari nyingine pia, kidato cha 5 na 6 Uganda sasa kusoma kwa miaka 5. Haya, habari hii utaikuta kurasa za ndani gazeti la Majira. Na habari nyingine huku nitamatishe nayo, Samia atenga bilioni 6.2 za ujenzi wa mabwawa. Haya, hizo ndizo zilizojiri kwenye kurasa za mbele gazeti la Majira. Lakini kurasa za nyuma, Simba yaweka rekodi mpya dhidi ya Waarabu. Ni ipi? Jipate gazeti la Majira kurasa za nyuma za michezo na burudani. Lakini Pamba yaendelea ubabe championship. Hizo ni habari ama ni habari ambayo ninatamatisha nayo kwenye gazeti la Majira kurasa za nyuma.
Gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako la kila siku kubwa kabisa, anasema tunavuna misitu kuliko kupanda. Ni kuhusiana na nini hapa? Ni waziri wa maliasili na utalii Mohamed Mchengerwa aweka bayana mpango wake wa kutaka kupunguza uvunaji wa misitu uliopitiliza, akisema tunavuna zaidi kuliko kupanda. Nafikiri sasa ije ile sera kwamba kata mti panda mti.
Nilitaka kukuuliza kwamba ile imeenda wapi, kwa sababu zamani nadhani almost mpaka sasa hivi kulikuwa kuna ile kata mti panda mti, lakini sasa hivi inatakiwa kata mti panda miti.
Panda mti.
Ukisema mti kuna namna panda miti ya kutosha na vitu kama hivyo ili kurudisha ile hadhi ya kijani.
Yeah. Kabisa kabisa. Lakini CCM wakulima wa chai wapewe hisa Mponde.
Pole.
Habari zaidi ni katika ukurasa wa 4. Mwenezi Mjema afanya ziara kukagua shughuli za kiwanda hicho muhimu kwa uchumi wa Lushoto. Ni huko Lushoto habari hiyo imejiri. Lakini ACT Wazalendo waanzia Mbagala. Kunani? Habari zaidi ni katika ukurasa wa 4 gazeti la Jamvi la Habari. Lakini Dr. Biteko ahidi kuitangaza sekta ya madini kimataifa. Kwa undani zaidi ni katika ukurasa wa 5 gazeti la Jamvi la Habari. Nageuzia ukurasa wa nyuma hapa, naangazia habari za michezo na burudani. Yanga yaipopoa TP Mazembe, yaichapa 3-1 kwa Mkapa kombe la shirikisho Afrika. Habari hizi nafikiri sasa hivi ndo zitakuwa zinaendelea kutrend kwenye magazeti, lakini pia kwenye vyombo mbalimbali vya habari.
Nchi imetulia. Kurasa za mbele gazeti la Machinga sauti ya Nyonge. Rais Dr. Samia amedhamiria kurahisisha maisha Mbarawa, asema fedha alizoridhia kuboresha miundombinu ya barabara, viwanja vya ndege na bandari nchini zitaleta mapinduzi makubwa katika uchumi, hususan sekta ya kilimo, utalii, viwanda na usafirishaji. Haya. Lakini habari nyingine hapo, udanganyifu wa ardhi wa muibua Kikwete. Akemea urasimu katika kutatua migogoro ya ardhi kwa wananchi, lakini awataka viongozi wa serikali wa vijiji kutumia busara kabla ya kufikia hatua za kisheria. Mambo hayo. Lakini tukiachana hiyo, Othman awashukia wanaodhani ACT Wazalendo ni CCMB. Haya, mambo hayo. Habari nyingine, majangili wanne wakamatwa hifadhi ya taifa Ibanda Kyerwa huko. Habari hiyo utaikuta kurasa za ndani gazeti La Wamachinga. Lakini Biteko anakuambia jukwaa la kimataifa juu ya uwekezaji sekta ya madini kufanyika Oktoba. Haya, kurasa za nyuma za michezo na burudani, gazeti la Wamachinga huku anakuambia hao ndio wananchi. Kuna habari picha ikionyesha hapa Fiston Mayele wakiwa basi katika movement hapo na namna walivyoifumua TP Mazembe 3-1. Hao ndo wananchi. Lakini kuna habari nyingine, Simba Sports ya hapa kufa na Vipers, Horoya, Vipers pamoja na Horoya uwanja wa Mkapa. Polisi Tanzania ya irarua Tanzania Prisons kwa 1-0. Haya, habari zote hizi utazikuta kurasa za nyuma gazeti la Wamachinga.
Na mnahitimisha na gazeti la Mwanasport katika kurasa za michezo huku anasema mmeona show Yanga yaweka rekodi mpya da Musonda muda wafunika yatia kibindoni mamilioni. Lakini habari nyingine inasema tulieni Simba bado ina nafasi. Brazil afichua siri aigeukia Azam. Lugalo Golf ya mwaga boss kishua. Gazeti la Mwana Sport katika ukurasa wa 16, kurasa za ndani utakutana habari hii kwa undani zaidi. Azam FC kutumia mbinu za Raja kuhusiana na nini? Fuatilia zaidi.
Na nikujuze tu kwa tukiwa tunatamatisha hapo kwenye kundi lile ambalo Yanga wapo, wao wako nafasi ya pili sasa hivi wakiongezwa na wakiongozwa na US Monastir, alafu Yanga, alafu TP Mazembe na Real Bamako, wao ndo wanakuwa wanafunga dimba huko.
Okay.
Kwa hivyo Yanga wako nafasi ya pili kwenye kundi lile D. Mmeona show. So mnakaa mnaangalia angalia tu hapo. Mmeona show. Tukushukuru sana mtazamaji kwa kufuatilia vile vichwa vya habari ambavyo tumekujuza kwa siku ya leo, ikiwa ni tarehe 20, na tunaendelea kukusisitiza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, YouTube pamoja na Facebook. Lakini zaidi ya hapo usiache kuangalia channel namba 317 kwenye kingamuzi cha Star Times. Mimi nilikuwa ni Desdery Charles, bila kumsahau Beatrice Chalange ambaye tukuwepo hapa kwa ajili ya kukujuza na kuanza asubuhi kwa kukuhabarisha mengi ambayo tunayo kwa siku ya leo. Tukutakie utazamaji mwema. Bye.